Tayari. Bana, tuko na Mchome. Mchome, umetoka kutazama mechi ya watani zako. Umepiga na msuli kabisa lakini wamepata sare bwana.
Kwanza mimi niwapongeze, umefanya kitu kikubwa sana. Unajua Al Ahly kwenye mashindano haya ni mtu wa tofauti sana. Ukiangalia wananchi wamepambana kadri ya uwezo wao, ni bahati na refa kwa upande wao ndio wamepelekea matokeo. Kiukweli naomba niongee kwa niaba ya wananchi, refa leo katuua.
Refa?
Katuua sana wananchi.
Ah, bwana, si ubora umeamua.
Kabisa. Hapana, refa alikuwa upande wa Al Ahly sana.
Kwa hiyo si ubora.
Sio bora kabisa, wananchi walipambana sana. Faulo nyingi zilikuwa zinaelekea Yanga. Faulo nyingi sana. Yaani kiukweli Yanga leo ameonewa.
Unaona nafasi yao ikitoboa kwenda robo finali kwa mpira hii?
Inawezekana kama wataendelea kupambana. Yanga anapambana. Unajua sio shida matokeo unayoyapata, unayapata katika mazingira gani? Umepambana au timu imechoka? Unaona kabisa timu inaonesha ina kitu na itafika mbali inshallah. Naamini kuna marekebisho tu madogo madogo, benchi la ufundi na kocha watakaa chini watafanyia marekebisho, Yanga atatoboa.
Kwa hiyo Yanga bado. Baadhi ya mashabiki wanalalamikia kocha bana.
Kocha amefanya kinachostahili. Mimi sijaona kosa lake, ni Al Ahly tu wenyewe wanajua sana kucheza na marefa. Refa leo alikuwa upande wao, tuwapongeze sana, wamecheza sana na marefa.
Kwa hiyo nafasi ya wananchi bado ipo kubwa.
Bado ipo, wakiendelea kupambana inshallah watafika mbali.
Je, wewe vipi kule unajionaje?
Si kwetu bado ni yale yale kama anaendelea siku zote. Timu yangu bado tia maji tia maji, tumebadilisha kocha lakini series ya sare bado inaendelea. Ina maana dhahiri shairi tatizo sio kocha, wachezaji wamechoka kama inavyoonyesha. Ushanielewa? Ile timu leo ilikuwa iko tayari kibla kwa kushinda au kufungwa, lakini hamna chochote kilichopatikana. Tumeambulia sare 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 ya 7 katika mechi za kimataifa. So bado ni mambo yale yale, labda dirisha dogo kama tutasajili inaweza ikatusaidia kidogo.
Lakini Simba ya Benchika wanasema ina raha sana sasa hivi.
Mila yao sijaiona, labda wanaosema kuna raha watu wa yao iko wapi? Kwa sababu wachezaji ni wale wale, kikosi ni kile kile, timu ni vile vile inavyocheza. Ilivyocheza kwa Mkapa ndio imecheza kule. So hii sare ya leo ni ya msemaji na familia yake, kwa sababu alituaminisha anachokiona kwenye mazoezi kwamba leo Simba tunaenda kupata. Hii sare ya leo ni ya msemaji. Sare ya Simba tulioipata kule ni ya msemaji wetu na familia yake. Mi sare ya Simba inihusu bwana.
Haikuhusu. Ah, bwana wewe si mwana Simba lakini.
Washanipa sare yangu mwanzoni kwa Mkapa nikabaki nayo, ile ya kule ni ya kwao.
Haikuhusu.
Hainihusu kabisa.
Lakini semaji anasema muipe muda, timu yenu itafanya makubwa zaidi, nyinyi ndio wakubwa.
Tatizo tunazidi kuipa muda afu tunazidi kuwa down. Tunazidi kushuka. Tuna pointi 2 kwenye msimamo. Kundi tulilopo ni ngumu. Yaani kupata nafasi ya kufuzu inakuwa ngumu. Yaani kwa kinachoendelea sasa hivi kiukweli tumuombe tu Mungu.
Kwa mfano Jwaneng Galaxy uliyoiona leo ingecheza na Yanga, unadhani labda Yanga angeweza kutoboa pale?
Yanga angeshinda. Unajua Yanga ana quality ya kushinda, sema tu ni marefa ndo wanawanyonga. Marefa mwanangu. Mwenyekiti si wa kwetu Tanzania, alifanyie kazi ili swala. Marefa wako upande sana wa Waarabu. Ina maana Mwarabu anakuwa hana haki ya kufungwa hata akiwa kokote, ni giant. Marefa wanawaua. Watu wanapambana, watu wanawekeza pesa.
Bwana kama.
Yanga mzuri, Yanga mzuri, Yanga mzuri sana, mzuri sana.
Yanga.
Ahli mzuri sana kabisa. Simba mzuri sana, kila kitu Tanzania mzuri sana kabisa.
Kwa hiyo mmeridhika. Are you satisfied with it?
Wao arafu na Yanga naenda Egypt 6-0, Ahli nachukua 6-0.
You are going to beat Yanga?
6-0, 5-0, like this one.
Why you say that?
Ahli kama Egypt 5 6 like this one.
Why you say that six?
YANGA nzuri sawa, lakini Ahli nzuri sawa. Kama Simba هو makumbuka Simba kama like this. Kama narudi شيء Egypt 5 4 6 like this one.
Bana, unasikia wanasema wakienda kule 5-6.
Yaani sikufichi, Al Ahly wenyewe wataenda wanasimulia kule kwao kwamba mziki waliokutana nayo Jangwani hapo sio poa. Unajua Yanga ameshambulia dakika 90, wachezaji wamemwagika jasho za kutosha, ni venye tu refa kuwa upande wao. Ila kama refa angetenda haki, mwanangu Yanga zile faulo ambazo kwa nyuma pale mbele ya goli, Aziz Ki angetia kamba.
Lakini Waarabu unasikia wanasema kwamba Yanga kule ni 6-0, 5-0.
Kawaida kwa sababu walichokipata hata wenyewe hawakutegemea. Yaani haya matokeo hata Al Ahly mwenyewe hakuyategemea kama anaweza kupata suluhu hapa. Kwa hapa kiukweli kila wanapotoka uwanjani wanasujudu, wanashukuru Mungu. Yaani hapo timu nzima imepiga goti. Si haikuwa kitu rahisi.
Sasa kati ya Simba na Yanga nani ampe pole mwenzake mpaka sasa hivi?
Wote tupeane pole kwa sababu matokeo tunaenda nayo sio mazuri. Yaani timu za Tanzania matokeo tunayapata sio mazuri, lakini kuna timu ambayo inaonyesha Hata hali ya upambanaji kwamba inaweza ikafanya chochote muda wote. Kiukweli mimi naona Yanga wanachokifanya muda wote, saa yoyote wanaweza kupata matokeo mazuri.
Matokeo haya leo hataki kunyoshewa mtu kidole wala nini.
Hamna kulaumiwa baba, watu wamepambana. Hebu angalia sisi ratiba yetu, mechi inayofuata tunafuata Wydad kwake, alafu tunageuka naye kwa Mkapa. Hadi Wydad anafika hapa, Simba tayari tushashika mkia, shughuli yetu imeishia hapo.
Na tumeona magoli ni yale yale ya second balls yanafungwa. Kule alifungwa goli tatu na hapa karuhusu goli moja, lakini second ball. Unafikiri shida ni nini?
Ndo kama nilivyosema kwamba mwenye bahati ndo anayeongoza. Ukiangalia quality wachezaji wamepambana jamani. Ile goli yani sielewi hata nilizungumzaje, lakini ile goli limetokea papatu papatu. Alikuwa hata goli la mpango. Pestao amekutana nao kichwa, akapiga kichwa kwa goli. Sio goli la mipango.
Goli la Pacome unalionaje?
Goli la kifundi sana. Yaani leo ndo man of the match Pacome. Na Pacome.